Mtazamaji wa Kreal Online TV, karibu katika meza ya magazeti ya Crea. Mimi ni Esther Mandela. Kwa siku ya leo ni magazeti matatu tu, gazeti Nipashe, gazeti Mwananchi na gazeti Bingwa. Naanza na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari kuu inasema Mpango afichua wizi hatari ndani ya benki, aweka wazi mtandao unaofanya kazi ndani na nje, aipa neno zito NMB ikitoa gawio kwa serikali. Endelea kusoma habari hii katika ukurasa wa pili gazeti Nipashe. Msako msaidizi Membe waanza ni katika ukurasa wa tatu gazeti hili la Nipashe, ambapo katika habari nyingine inasema wabunge watoro majimboni CCM kutoswa uchaguzi 2020. Hii habari utaipata katika ukurasa wa tatu gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wa 13 gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii utakutana na habari inayosema imani hizi kuhusu dhamana zipuuzwe. Imani hizi kuhusu dhamana zipuuzwe. Na katika dokezo la michezo hapa chini, Simba Yanga dimbani Januari 14 ni katika ukurasa wa 32 ambapo habari hii utaisoma kwa undani. Na achana gazeti la Nipashe na kamata gazeti Mwananchi ambapo habari kuu inasema msajili upinzani hawajalalamikia zuio la mikutano. Msajili upinzani hawajalalamikia zuio la mikutano. Chadema yakiri lakini yatoa sababu za kutofanya hivyo. Katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Katika habari nyingine yasema kikongwe wa miaka 98 kulipwa fidia ya ardhi. Habari nyingine pia inasema adaiwa kumchinja mkewe kwa panga kisa wivu. Ukurasa wa 3 gazeti hili la Mwananchi, kumradhi, utakutana na habari hii kwa undani. Habari nyingine anasema saa 24 za Makamba na Dr. Kigwangalla kwenye mitandao, ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi. Dr. Bashiru asema milioni 50 kila kijiji zimeshatolewa, ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi. Na katika habari picha hapa kuna wafanyakazi watano wa Azam Media ambao wamefariki dunia hapo jana katika ajali iliyohusisha Costa na gari la mizigo. Ni katika ukurasa wa 6. Utajipatia nakala yako ya Mwananchi uweze kuwaona vijana hao waliopoteza maisha kupitia ajali, ikiwa ni pamoja na Charles Wandwi, Florence Ndibalema, Saidi Haji, Salimu Muhando, Silvanus Waziri Kasongo. Katika habari picha nyingine hapa namuona waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi akizungumza na Bibi Nasi Muruo mwenye miaka 98 ambaye amedai ardhi yake kwa miaka 42 wakati wa mkutano uliofanyika Sinoni mkoani Arusha hapo jana. Kuna habari katika ukurasa wa 5 ambao unasema waziri wa zamani azua mvutano mahakamani da. Na katika dokezo la michezo ukurasa wa 32 makocha wa ng'aka Amunike kutimuliwa. Nikiachana na gazeti Mwananchi na kamata gazeti Bingwa mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani, ambapo habari kuu inasema Yanga Soka Club yafunga barabara Moro. Kikosi cha Yanga kimetua mjini Morogoro jana kwa mbwembwe, huku mashabiki wake wakijazana kando kando ya barabara kuwalaki. Ni katika ukurasa wa pili gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine kubwa iliyopewa kipaumbele katika habari za michezo na burudani gazeti Bingwa, Simba Soka Club jeuri nyie, watamba eti ajibu si wa kuweka kambi Moro, waahidi surprise nyingine ya aina yake. Na kuna habari nyingine anasema wageni Yanga safi Simba ukurasa wa pili. Alves azuia kocha kutimuliwa ni katika ukurasa wa 14 gazeti hili la Bingwa. Klopp haondoki Anfield ngo ni katika ukurasa wa 16 gazeti Bingwa. Unalikosaje?
Ligi Kuu Bara, Simba Soccer Club versus Yanga, tarehe za kulipa ada. Wa Brazil wa Simba Jib Gadiel kuanza Agosti 17, ambapo kuna habari nyingine nasema kocha Amunike bye bye. Hizi ni rekodi zake Taifa Stars: mechi 10, mabao ya kufunga 8, ushindi mara 2, mabao ya kufungwa 14, sare 2, ametumia wachezaji 29 huku akifungwa mabao 6, akifungwa mara 6 kumradhi. Habari nyingine anasema DJ wa Harmonize awapa maujanja DJs wapya. Na geuza gazeti hili ukurasa wa mwisho, gazeti hili la Bingwa, habari za michezo na burudani. Klopp haondoki Anfield ng'o. Hatari Herrera Soja alipambana ni baki United lakini mabosi wakazingua. Brazil anasema Messi pambana na hali yako. Habari nyingine anasema Mane ajiengua kupiga penalti Senegal. Mane ajiengua kupiga penalti Senegal. Nikiachana na habari hizi za michezo na burudani katika gazeti la Bingwa na kamata gazeti Mwananchi upande wa habari za michezo na burudani, ambapo kuna habari inasema makocha wang'aka Amunike kutimuliwa. Pia ni habari ambayo imejitokeza katika gazeti nililokwisha kusomea, gazeti Bingwa. Kuna habari nyingine pia inasema kipa Bafana Bafana aanza tambo na Algeria yaitumia salamu Senegal. Algeria yaitumia salamu Senegal. Katika nukuu hapa, wadau wa mpira wataka vitu vikubwa ambavyo kiuhalisia vinahitaji muda ili Tanzania ifike mbali. Ni Selemani Matola huyo akinukuliwa hapo na gazeti hili la Mwananchi upande wa michezo na burudani. Niweka pembeni gazeti la Mwananchi michezo na burudani na kamata Nipashe upande huu wa michezo na burudani, kurasa wa mwisho kabisa, nalo limejinadi kwa kusema Simba Yanga dimbani Januari 4. Simba Yanga dimbani Januari 4, ambapo pazia la Ligi Kuu Bara 2019-20 linatarajiwa kufunguliwa rasmi Agosti 23. Mrithi wa Amunike kutajwa Alhamisi. Man United yajitosa kwa Mitrovic, ukurasa wa 30 gazeti Nipashe. Na katika habari picha hapa, kikosi cha timu ya taifa ya Brazil kikiwa na kombe lao la ubingwa mashindano ya Copa America baada ya kuwafunga Peru mabao 3-1 katika mchezo wa fainali ya michuano hiyo uliochezwa kwenye uwanja wa Maracana juzi usiku. Na kufikia hapo ndipo nakamilisha habari hizi za magazeti mbalimbali, vichwa vya magazeti mbalimbali kutoka meza ya magazeti ya Kreal Online. Naitwa Esther Mandela, asante.